Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 3. Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 19 inasema: Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama Musa, naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana na ujasiri wetu na fahari ya faraja letu mpaka mwisho. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo, hawa hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wetu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini mwonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokumwamini kwao. Nini tunafundisha hapa katika sura hii ya 3 ya Waebrania, kitabu kitakatifu cha Mungu? Cha kwanza tunafundishwa kuwa Musa ni mtumishi au mtume wa Mungu na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu au kuhani mkuu. Tunakumbushwa ushuhuda wa mtumishi katika familia ya mfalme hauwezi kulinganishwa na ushuhuda wa mwana wa ufalme katika familia ya mfalme. Maana yake ni nini? Yesu ni mwana wa mfalme, yani Mungu Baba wa wote wenye mwili, na Musa ni mtumishi wa mfalme, yani mtume wa mfalme. Hivyo bila kumwamini Yesu Kristo na injili yake, lazima kuikosa mbingu, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo ni ushuhuda kamili na ameushuhudia katika injili yake takatifu. Ndivyo tunavyokaza mwendo tukihubiri injili ya Yesu Kristo, kwa sababu ni ushuhuda kamili wa Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Alishuhudia matendo makuu ya mbingu na akashuhudia matendo makuu ya Mungu, maana yeye alikuwa ameshikamana na Mungu, maana yeye ni mwana wa Mungu. Kitu kingine cha kujifunza hapa, onyo dhidi ya kutomwamini Yesu Kristo. Neno la Mungu limetumia ushuhuda wa Waisraeli kufia jangwani, wale wote walioshindwa kumwamini Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu kwamba atawamilikisha nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Wakaanza kuwaogopa watu waliokuwa naishi katika nchi ile, isipokuwa watu wawili waliosema tutaimiliki, Kalebu na Yoshua. Ndio wale hawakufia jangwani, walienda na kizazi cha Waisraeli wale walioshindwa kumwamini Mungu wakaenda kuimiliki nchi ya Israeli ambayo leo inaishi. Tunafundishwa nini hapa? Maana yake wale wote wasiomwamini Yesu Kristo kwa sababu ya dhiki za dunia hii ambayo tunaipitia hawataurithi uzima wa milele. Ni mfano wa wale Waisraeli walioshindwa kumwamini Mungu kwamba aliyepiga mapigo 10 katika nchi ya Misri ndiye aliyewavusha katika bahari ya Shamu, ndiye yule yule atakayewarithisha nchi ya Kanaani na kuimiliki. Hivyo hivyo Yesu Kristo alimtuma Mungu aje ulimwenguni kuja kutuletea habari njema ya kwamba mtaimiliki mbingu kwa ujasiri. Tumwamini Yesu Kristo kama jinsi alivyokuwa mtangulizi wa mauti na akaonyesha jinsi utakavyokuwa ufufuko. Watu wengi mpaka sasa wengine hawamwamini. Tunapohubiri injili hii tunazidi kuwakumbusha kwamba wamwamini Yesu Kristo. Hata sasa mbingu hii tutaimiliki wale wote tunaomwamini Yesu Kristo pamoja na dhiki tunazozipitia, na atawafuta wote. Tunaposoma neno hili linatukumbusha na kukaza mwendo na kuiamini Injili na kuyaishi yote matendo aliyoyaonyesha Yesu Kristo katika Injili, maana alitushuhudia mambo ya mbinguni kutoka kwa Baba yake ambaye ni asili ya vitu vyote. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni tupate kuiamini Injili yako na wewe pia, ili tupate kuokoka. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.